Kapteni, Shabani muongo huyo, ananisingizia tu. Mimi mwenyewe nimeumia, siwezi hata kumpiga mtu.
Nini kinaendelea hapa? Mnanichanganya. Yule naye anakwambia useme ukweli. Ina maana we Shabani, hiyo nyimbo umependa kuimba, si ndio? Eh? Ina maana hiyo nyimbo umependa kuimba? Mbona yule kule analalamika anakwambia yeye hajakufanya chochote?
Ngoja kwanza kapteni. Ina maana wewe ukimwona afande mkuu unajifanya mpole, si ndio? Mi nashangaa tu, unanipiga bado anakuja afande, bado unaniambia oh, mi nimekupiga na kuimbisha nyimbo. Kweli kabisa afande Shabani, kweli. Yaani mi nipo kwenye jela bado unanisingizia kesi. Unataka kunipeleka wapi?
Oya, kapteni, unajua watu kama hawa mimi hawanisumbui. Ngoja nikuoneshe. Shabani. Shabani inatosha. Afande Shabani. Inatosha.
Afande tulia. Hapa haitoshi. Haijatosha bado. Yaani huyu leo kazi anayo. Hauwezi kuniimbisha nyimbo kishenzi shenzi, alafu anakuona wewe anajifanya eti oh mimi kudadadeki walai. Aya, wewe simama. Simama mara moja. Kumbuka ulivyonifanyia mimi hapa. Simama.
Yani na yeye anasimama kweli. Shabani, nikwambie mara ngapi? Eh? Hebu muache, amekaa chini hapo, umempiga. Kasimama, umempiga. Hiyo ina maana gani Shabani? Hebu muache huyo.
Ngoja kwanza nimpe kitu cha mwisho. Bado kingine.
We Shabani wewe, unachofanya unakosea. Unachofanya unakosea. Kama kumwadhibu ushamwadhibu. Kinachoendelea utaendelea kubaki selo na yeye atatoka.
We kapteni, naomba unisaidie. Huyu Shabani ataniua.
Hebu nyamaza, kula chuma iko.
Jamani we! We! Wewe, we kapteni wewe. Uliosimama hapo kama sanamu. Hebu nisaidie Shabani ana Toba. Toba toba toba. Ah. Yaani kapteni, hii inaitwa malipo duniani. Huyu kashachezea. Sasa unaweza kuongea tu kilichokuleta hapa.
Hebu twende huko. Unahitajika katika chumba cha mahojiano. Kuna mahojiano nataka kukuhoji. Naweka kajambazi, kaa kwa kutulia, la sivyo nitamuita Shabani haje hapa. Sawa eh?
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari huko ninapoishi mpaka hapo ulipo, haujalishi kwamba upo kazini ama uko nyumbani, basi nitakuwa tayari kukufungulia akaunti hiyo ya TikTok. Ndani ya dakika 20 tu tayari utakuwa na uwezo wa kuposti katika akaunti yako hiyo, na kila view na kila mtazamaji ambaye ataweza kutazama video zako utakuwa unalipwa. Na pesa ndogo kabisa katika TikTok kwa mwezi, kwa yule ambaye mvivu mvivu wa kuposti atakuwa na uwezo wa kuingiziwa 95,275. Lakini kama wewe ni mjanja mjanja una followers wengi, basi utakuwa unaanza kuingizwa pesa 200,000, 300,000, 400,000 na kuendelea. Basi mimi nitafunga safari mpaka hapo ulipo kwa kufungulia akaunti ya TikTok kwa 50,000 tu, na usinipe pesa mpaka uanze kuiona ile programu ya malipo ipo katika simu yako. Ya kufanya wewe sasa, niambie sasa hivi kwenye comment kwamba mimi nataka nifungue akaunti ya TikTok ya kulipwa. Je, tunafanyaje? Tunaanzia wapi? Mimi nikiiona comment yako basi nitakushukuru.